MWANAMKE kushindwa kufika kileleni anapokaribia kukojoa husababishwa na makosa haya matano au mambo haya matano ya kijinga. Na makosa haya au mambo haya ya kijinga husababishwa na mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo wanasababisha mwanamke anapokaribia kukojoa alafu akashindwa kukojoa. Kuna mambo fulani ambayo mwanamke au mwanaume waweza kuyafanya, hali ambayo hupelekea mwanamke asiweze kufika kileleni au asiweze kukojoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba haya mambo huwa yanapelekea asilimia kubwa ya wanawake wengi wanapokaribia kufika kileleni kushindwa kufika kileleni kwa sababu ya kufanya mambo haya matano ya kijinga. Jambo la kwanza, mwanaume kushindwa kutambua mwanamke anatakiwa afanyiwe nini anapokuwa yupo katika dakika za lala salama za kukojoa. Hapa wanaume hushindwa kufanya kile ambacho wenza wao waambia kufanya ili wafike kileleni. Mfano, mwanamke anaweza kuzungumza, nisugue kisimi, ninyonye matiti, lakini asilimia kubwa ya wanaume wengi hushindwa kuyafanya haya mambo kwa sababu huenda wanakuwa wapo katika hali na wenyewe za kusisimka zaidi, lakini ni mambo fulani ya kijinga ambayo au ni jambo moja wapo la kijinga ambalo wanapelekea wanawake wasifike kileleni kwa sababu ya wanaume kushindwa kutambua kile ambacho mwanamke anakuwa anakizungumza ili aweze kufika kileleni. Na pia jambo la pili, mwanamke kushindwa kujichezea sehemu ambazo humpa msisimko zaidi ili aweze kusisimka zaidi na kukojoa. Hapa wanawake wengi huwa wanashindwa hata kujichezea kisimi au kujibijaminya matiti na pamoja na chuchu. Huu ni jambo moja wapo au ni kosa mojawapo ambalo pia hupelekea wanawake wanapokaribia kukojoa alafu wakashindwa kufanya hiki kitu, hali hiyo hupelekea kurudi nyuma au kushindwa kukojoa kwa sababu ya kushindwa kujichezea sehemu ambazo zinaleta hisia. Kwa hiyo ni jambo mojawapo la kijinga ambalo wanawake kadhaa ulifanya, hali ambayo hupelekea kushindwa kukojoa. Na pia jambo lingine, mwanamke kumbadilisha staili ghafla mwanamke akiwa katika hali ya kukaribia kukojoa. Hapa hususani wanaume wasiojua mapenzi waamini kufanya mapenzi ni lazima kila staili ifanywe, hii ndio husababisha wanawake wasikojoe. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke anapokuwa amekaribia kukojoa, asilimia kubwa ya wanaume wengi hushindwa kutambua kwamba mwanamke katika hali hiyo unatakiwa uendelee. Kwa hiyo wanaume wengi ambao hawajui mapenzi hujikuta wanabadilisha hali ambayo wanabadilisha staili, hali ambayo hupelekea wanawake kushindwa kukojoa kwa sababu steam huwa zinakata wanapobadilishwa staili. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kama mwanamke alikuwa amekaribia kukojoa, steam kurudi nyuma, hali ambayo inapelekea wanawake wengi wasiweze kukojoa. Na pia jambo lingine au kosa lingine mojawapo la linalopelekea wanawake wengi wasiweze kukojoa ni kwamba mwanaume kuchomoa muhogo ghafla na kuanza kuchezea kisimi au kumpapasa mwanamke. Mwanamke anapokuwa katika hali ya kukaribia kukojoa ukachomoa muhogo, ni kwamba unamrudisha nyuma hisia zake. Ni vizuri kutambua kwamba endapo kama mwanamke amekaribia kukojoa alafu ukachomoa muhogo wako ili uweze kumchezea kisimi au ili uweze kumnyonya katika matiti au sehemu mbalimbali, ni kwamba unamrudisha nyuma hisia zake, hali ambayo inapelekea kushindwa kuweza kukojoa. Kwa hili pia ni kosa mojawapo la kijinga ambalo asilimia kubwa ya wanaume wengi ulifanya, hali ambayo hupelekea wanawake wengi wasikojoe wanapokuwa wanafanya mapenzi. Na pia jambo lingine au kosa lingine la kijinga, mwanaume kupampu haraka haraka na kwa nguvu, hali ambayo humfanya yeye akojoe haraka kabla ya mwanamke. Huu humfanya mwanamke kumwacha njia panda pasipo kukojoa. Ni vizuri kutambua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke anapokaribia kukojoa alafu ukapampu haraka haraka, hakuna mwanaume ambaye huwa akojoa haraka anapokuwa na pampu haraka haraka. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linapelekea asilimia kubwa wanawake wengi kuweza kukojoa, kuweza kushindwa kukojoa kwa sababu ya wanaume kukojoa haraka kabla yao. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo au ni kosa mojawapo kubwa sana ambalo wanaume walifanya wanapokuwa wanafanya mapenzi. Na kukumbusha kwamba epuka kufanya huu ujinga, haijalishi mwanamke au mwanaume, kwa maana itakuwa ngumu mwanamke kufika kileleni mnapokuwa mnafanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 na pia unaweza kupata ushauri mbalimbali bila kusahau kupata video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa yule upo katika mahusiano au kwa yule upo katika ndoa ili uweze kujifunza. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi ili uweze kujifunza.